Kamanda wa kikosi cha JKT Rwamkoma Luteni Kanali Gaudensia Mapunda amesema hayo wakati wa ufunguzi wa maonesho ya Nane Nane kanda ya Ziwa Mashariki katika viwanja vya Nyakabindi halmashauri ya mji wa Bariadi, ambapo wakuu wa vikosi wakaeleza walivyojipanga kutoa elimu kwa wakulima.
Kwa hiyo kilimo ndio kama uti wa mgongo wa taifa letu. Kwa kijana wa Kitanzania ambaye ndio nguvu kazi ambayo taifa linawategemea, ni vizuri akijifunza hizi stadi za kazi ambazo ni kilimo, ufugaji, uvuvi na masuala mengine yanayofanana na hayo. Tunakuwa tunapata nguvu kazi ambayo ni tegemeo kubwa kwa taifa letu. Jitahidi kila kijana wa Kitanzania na kila kijana ambaye anashiriki mafunzo ya Jeshi Kujenga Taifa ajifunze stadi za kazi, tunamwangalia kulingana na uwezo wake alionao.
Na banda letu la maonyesho, ustawi wa kila kilichomo, tunasema ni kitu kipya kwa sababu anajifunza tayari kwa kwenda kutekeleza katika eneo lake. Lengo ni mwananchi ambaye ni mkulima aone na kujifunza.
Wadau wakaeleza walivyojipanga na Nane Nane.
Tuna banda letu hapa, tumefanya barbecue leo, tuna nyama choma nzuri ya mbuzi, ng'ombe, mishkaki, chipsi mzuzu, so na breakfast ya asubuhi ya supu na vitu kadhaa. Karibuni sana.
Awali taarifa ya Nane Nane ikatolewa.
Hadi sasa viwanja vina majengo ya kudumu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Jeshi la Magereza, jengo la mkuu wa mkoa likijumulisha halmashauri za wilaya za Bariadi, Busega, Itilima, Maswa, Meatu na halmashauri ya mji wa Bariadi.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha anatembelea maeneo ya vipando vya mazao mbalimbali na kisha kuzungumza na wananchi na kuyatumia maonesho kupata maarifa ya kilimo.
Na tutoe rai kwa wananchi wote wa mkoa huu wa Simiyu, Mara na Shinyanga kutembelea haya maeneo ambayo yametumia gharama kubwa sana kuyaandaa. Kule kwenye maeneo yale, nataka niwahakikishieni, tunaweza tukaishia kwenye mabanda hapa, lakini tuende kwenye zile sehemu za kilimo. Yapo mambo mengi ya kujifunza na ambayo kwa hakika mimi binafsi kuna mengine nilikuwa sijui.
Katika uwanja huu zipo teknolojia mbalimbali ambazo zinamsaidia mkulima katika kuhakikisha wanazalisha kilimo chenye tija. Hivyo ni waombe wakulima ambao mmefika hapa kuweza kutembelea katika kituo cha TARI muweze kujifunza teknolojia mbalimbali